Wewe vipi?
Ah, mke wangu huyo.
Kuliko tena ukaa huko nje jamani?
Ah, aisee, nimeona bora nikae nje kidogo nipate pepo. Yaani nikikaa ndani wewe kila muda unataka tu, kila muda unataka tu, nashindwa tatu.
Kwani wewe hutaki jamani?
Ah, jamani.
Eh? Ndio raha kuwa na wamama watu wazima. Eh, umezoea watoto wadogo wadogo wanachoka, hawawezi kazi. Eh?
Aisee, hata kama
Leo una siku ya tatu kwa pafu unatoka hivi nje. Mimi sipendi ujue.
mke anaweza akani.
Alafu hujaoga eh? Mm.
Hivi.
Una kijasho hatari.
Sasa kijasho tunanipa wewe ndani mule.
Eh, ndio tuende ukaoge.
Kama kawaida lakini unaniogesha.
Kama kawaida. Yaani kama kawaida.
Yaani unajua mshangazi, kitu ninachokipenda kwako wewe unanijali.
Mhm. Mhm.
Mke wangu aniogesha, ananiwekea tu maji bafuni na sabuni, nenda kujiogesha.
Hilo ndo tatizo kutafuta watoto wadogo wadogo. Eh, mnachelewa wapi? Unafeli wapi sasa kuwa na mama watu wazima kama sisi?
Nakwambia.
Eh? Unafeli wapi? Kaa utulie ule bata mtoto unachelewa.
Maisha tu. Na mimi naona. Yaani hii leo siku ya tatu lakini naona
Eh? Ila ratiba ya kurudi kule hamna eti.
kule unajua kule kurudi lazima nirudi kwa sababu namtaka nimfanyie visa yule mwanamke ili akiondoka tu mapenzi yetu yawe huru.
Wewe sikia, kama swala la matumizi mimi nitakuwa nafanya mwamala.
Kila kitu.
Mimi sitaki urudi. Hivyo tu.
Tutaongea.
Eh, hilo tutaliongea tu alitokee.
Basi nitatafuta namna.
Twende basi ukaoge.
Beseni ushaliweka?
Yaani kila kitu.
Utanipaka sabuni.
Karafuu. Yaani kila
Nikitoka kama mandazi. Kuoga kuoga.
Ehe, karibu jirani yangu.
Asante mwaya.
Wazima huko nyumbani?
Si wazima, lakini kidogo sio sana.
Mm. Kuna nini?
Jirani yangu, kama unavyojua, leo mume wangu siku ya tatu haonekani nyumbani.
Mhm. Eh, ina maana mume wako bado hajarudi?
Hajarudi bado. Hajaacha hata 50 ndani. Na hatuna hata chakula.
Sasa mnaishije?
Ndo nimekuja jirani yangu, naomba unisaidie tu. Walau hata 5,000 tu. Akirudi mimi nitakurudishia.
Ah, si, unajua jirani yangu nitakusaidia, lakini mi siwezi nikatoa maamuzi mwenyewe, lazima nimshirikishe mume wangu. Si unajua tena mimi niko na mume wangu huko ndani, siwezi tu nikakupa bila idhini yake. Lakini kama ni swala la kukusaidia, mimi nitakusaidia, maana wewe ni jirani yangu, tunaishi pamoja.
Basi kajaribu basi kuongea naye tu.
Lakini una uhakika utairudisha?
Nairudisha.
Haya, basi mimi ngoja nikuitie, alafu utaongea naye mwenyewe.
Haya.
Haya.
Jirani mzima za kushinda.
Mzima. Salama.
Habari zako nimezipata, ila sijui hata nisemaje. Unajua nyie ndo wale mnaokimbilia sana ndoa, mnakimbilia ndoa kuliko kusoma. Ungekuwa umesoma sasa hivi, eh? Mwanaume aweze kabisa hata akakuteteresha, yaani aweze akakuteteresha hata kidogo. Haya, sasa hivi mwanaume kaondoka sijui na siku tatu, hata hela matumizi haachi ndani.
Ah, lakini mume wangu
Mume wangu nini? Acha niongee. Mume wangu kitu gani?
sasa ndo mseme, ametaka msaada bado unamsema. Sio vizuri mume wangu.
Mimi hela nitakupatia, lakini nakupa siku moja tu. Siku ya kesho naitaka hiyo hela.
Sawa.
Jirani, umesikia?
Mke wangu,
Mm?
kamchukulia shilingi 5,000.
Asante sana shemeji, umenisaidia shida zangu.
Asante kitu gani? Asante kitu gani?
Si umenisaidia?
Nakupa siku moja urudishe hela yangu. Mambo ya shukrani, shukrani ya nini? Nahitaji upewe shukrani. Da.
Vipi dada, hiyo hela umeipata?
Nimeipata lakini kwa masimango. Nimesimangwa mimi, nimesemwa
Nani tena huyo?
na yule baba mwenye nyumba. Na sielewi. Wamenipa siku hiyo moja. Natakiwa nirudishe hiyo hela. Sielewi atarudi au haturudi. Hapa kodi yenyewe inaisha.
Sasa hela tutailipaje dada yangu?
Hata sielewi.
Hiyo sasa ndio shida ya kutegemea wanaume. Ungekuwa na kimtaji chako hapo unajifanyia kibiashara chako, unapata zako hela ya kujikisi katika mahitaji yako kuliko kwenda kukopa huko na masharti juu.
Sasa tunafanyaje?
Sijui hata sielewi tutafanyaje.
Au tuagize miogo kijijini huko tuanzishe biashara eh?
Hela yenyewe tutaipata wapi hiyo ya kuagizia hiyo miogo?
Sitaki kuongelea. Ah, bwana mimi ngoja niende ndani.
Umetoka? Nimetoka dukani, sasa hapo unaniitia nini? Kamwambia hivi mama yako, tabia za kuja kukopakopa hapa hivi hela kwetu akome mwisho leo. Hela za kwako za babako. Japokuwa za babangu ni za babako wewe. Za babako wewe. Kamwambia mama yako akome kuja kukopakopa hela kwetu. Kumbe ndio hicho tu ulichoniitia cha Ndio maana hata mnakula hela zetu hizo zenyewe ulichoagiza ni cha hela zetu wewe mtoto wewe.
Mimi kuna kitu kimoja nitaka nikuulize.
Niulize tu, kuwa huru.
Ila usijisikie vibaya.
Hapana, usiwezi kujisikia vibaya.
Mimi najua wewe unanipenda sana eh? Na unanisaidia vitu vingi. Lakini mimi nitaka nijue kwanza na maswali mawili. Ila nitakuuliza la kwanza baadaye nitakuuliza la pili.
Uliza, kuwa huru.
Unajua mimi na wewe tupo hapa. Tumeanza ya mahusiano eh? Na umeniambia mume wako amekufa.
Usiwe na aibu baby, kuwa huru kuniuliza. Yaani tu usiogope, umesikia? Yaani relax. Niulize kwa kujiamini.
Ah, sasa nitaka niulize hivi, kwani wewe mume wako alikufa na ugonjwa gani?
Unapata wasiwasi? Mume wangu pia alikufa na shinikizo la damu.
Ah, shinikizo la damu.
Yaani ni pressure wanasema nini, ndo maradhi aliyomuua.
Sasa mimi nilikuwa nauliza hivyo ili nisije nikaonekana nimefakamia fakamia, kumbe nikawa nimefakamia magonjwa. Sio hata kupima hatujapima.
Siwezi bwana huku kufanyia hivyo kwa kweli. Kwani mimi siogopi dhambi? Siwezi kufanya hivyo.
Kajua unaweza ukaniua mwili wenyewe huu mdogo afu ukiniongezea tena.
Hilo la kwanza, la pili.
La pili nitaka nijue unamiliki nini na nini. Uliniambia tu una saluni, ila vitu vingine nilikuwa sivijui.
Una haraka wewe?
Sasa penzi bichi, lakini natakiwa nijue kila kitu nachomiliki.
Una haraka sana. Ila nitakwambia kwa sababu kiukweli sina wa kumwambia zaidi yako. Watoto ndo wameshakuwa, wako wengine Ulaya, wanasoma huko. Sasa nitamwambia nani zaidi yako?
Ni kweli. Na mimi ndo mmiliki wa mali zako baadaye.
Kabisa, yani wewe ndo unataka usimamie kila kitu.
Nashukuru sana.
Kiukweli bwana, mimi mbali na ukiachana na saluni unaifahamu. Biashara nyingine nilionayo na hotel.
Ah, kumbe.
Yaani mimi kuna hotel, kuna hiyo saluni na supermarket.
Wow, jamani. Si utajiri nauona jamani.
Ah, hapana.
Yaani kama ukisikia mtu kaokota dodo chini ya mwarobaini.
Vya kawaida kabisa.
Hoteli na nani maka hizo ni mali zetu, ni mali zetu.
Mbona vitu vidogo tu jamani, vitu vidogo tu baby. Mimi hapo utaangalia kitu ambacho yani wewe na ulivyo na uhinsamu ulionao, nataka ukasimame kwenye supermarket.
Unajua? Supermarket eh? Nakuwa naambia wageni come go this way yeah. Market.
Yeah, wale unacheza na kamera.
Ah, okay, naangalia wanaonunua na kunani.
Na kuangalia kipato ili watu wasinani, yani na kucheza na mapato.
Umeona? Sasa wewe huwezi amini mimi kitu ninachomiliki nyumbani kwangu cha gharama. Pale nikiangalia TV.
Ati mama mdogo, maskini ni nani?
Maskini ni mtu ambaye hana kipato, hawezi kujiendeleza katika familia yake, yani hana kipato cha kukidhi mahitaji yake.
Mwanangu, kwani kuna nini? Hmm? Kuna nini?
Nimetoka huko nimesemwa
Haya, nani kakusema?
na Eline.
Ehe, kakusema nini?
Tusio tunaenda kukopa hela kwao.
Yaani kukopa hela tu. Yaani wanatutangaza paka kwa watoto. Eh? Ili wajue nini? Hebu ingia ndani ukajisomee. Yaani hicho 5,000 tu nilichokopa. Eh? Yaani wanatangaza mpaka kwa watoto ili wajue nini?
Ndio shida ya matajiri ndugu zangu.
Eh. Lakini yote hayo kataka shemeji yako.
Kwani?
Sasa kwa nini kaondoka? Haya, hajaacha hata kitu ndani. Ndio maana nimeamua kwenda kukopa.
Ila ni wenyewe. Hivi kwa nini wewe umeenda kukopa hela? Kwa nini watangaze mpaka kwa watoto?
Sielewi kwa sababu gani wamemtangazia hadi mtoto. Mwisho wa siku yanafika mpaka mtaani.
Ila mimi nilikuwa naomba uende ukaongee nao.
Usijali, mimi nitaenda kuongea nao.
Ila na mimi nitafanya kitu.
Kitu gani?
Wewe niachie mimi.
Line. Line.
Mbona
Nani kweli mbona haitiki? Wewe Line, mimi sina kuita. Ha? Yaani unajibu mimi nini? Mimi si mamako. Mimi nakuita unanishikia kiuno. Mtoto vipi? Naomba unisikilize. Mtoto wa kike siku zote akiitwa anaitikia abe, na mwanaume mtoto wa kiume akiitwa anaitikia naam. Umenielewa? Sasa narudia kwa mara ya mwisho, naomba unitikie vizuri kwa heshima. Line, toa sauti. Una nini? Aya, naomba ukae hapa. Na mazungumzo na wewe. Hii. Umekuwa siku hizi eh? Sasa nimekuita hapa kwa jambo moja. Habari zako zote nimezisikia. Kaja hapa jirani kanishtakia. Aha, kisa cha kwenda kumuita mtoto wa watu na kuanza kumgombeza. Oh, sijui acha kukopa hela kwetu, mamako asije kukopa hela kwetu. Kweli Line?
Wenyewe wanapokuja kukopakopa hapa hivi hela kwetu, kwani wenyewe hawana hela?
Sasa kwani humu ndani wewe unakosa nini? Wewe huli humu ndani? Hunywi chai?
Sasa wenyewe wanakuja kukopakopa hela zetu za nini? Mimi nashindwa hadi kula vizuri.
Wewe nimekuuliza humu ndani uliwahi kushinda njaa Line? Uliwahi kushinda njaa humu ndani? Usomi wewe, umekosa ada, umekosa nguo. Hiyo tabia sio nzuri, tumeelewana? Habari za kwenda kuita watoto wa watu na kuwagombeza kama vile hela ni za kwako. Hiyo tabia sio nzuri, sawa? Tumeelewana? Mimi naongea na wewe, tumeelewana? Yaani sijapenda kabisa hiyo tabia. Na wale wako urudie. Aya, nenda ndani ukaendelee kusoma. Ah, mtoto vipi? Unawaza tu kula ndio maana unenepi. Hebu kasome huko. Na wale wako ufeli mwaka huu. Utakiona cha moto.
Umeniita, nimekuja kusikiliza. Nashangaa uongee, una shida gani?
Baba mwenye nyumba,
Na
na umetusaidia sana, umetujalia 5,000 imetukizi katika mahitaji yetu.
ndio.
Ila mimi nilikuwa na shida,
Shida gani?
nilikuwa naomba unigie hata 10,000 tu.
10,000 hujafanya kazi. Okay, sawa. So shida kukupa 10,000, nitakupa. Nikupe 10,000, sielewi yani 10,000 unaenda kuifanyia nini? 10,000 kwangu sio hela. Sijui unanifahamu wewe. Eh?
Oh, mimi jamani, mimi na shida nayo. Na hata ukitaka nikulipe mimi nitakulipa tu.
Unanipa nini nitakachotaka utanipa? Mimi naweza nikakupa hata 20,000.
Kweli baba mwenye nyumba?
Ndio, lakini nitakachotaka utanipa.
Mimi nitakugaia.
Kweli.
Nitakugaia chochote unachotaka.
Basi hamna shida, mimi nitakupa hata 20,000, hata 30,000 ukitaka. Mimi nakuongezea teni teni mpaka 40 nafika. Sio hela kwangu hiyo.
Nashukuru sana.